Kula ngoma mdogo mdogo namna hiyo. Wewe. Taratibu tukaketi, tunaenda kuketi kwa staili hiyo. Moja moja anaingia kocha anatoa makofi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama mnavyojua kwamba mimi ni kaka yake mkubwa Agnes Mungu Abera, na nimeanza kumlea akiwa mtoto mchanga sana. Sijamlea Agnes peke yake, bali nimewalea wadogo zangu wote wanane, mimi nikiwa wa tisa. Nimeongea mengi sana tangu wakiwa wadogo mpaka hapa alipofikia. Bahati nzuri, kati ya wadogo zangu wote, I wanted to declare this kwamba Agnes alikuwa ni mtoto msikivu, nadhani kuliko hata akina Rugo. Yeye ndiye rafiki yangu mkubwa kati ya wadogo zangu, na kama mlimuona alipokuja kuleta keki pale, machozi yalimdondoka. Nadhani alifikiria vitu viwili. Kwanza, anaondoka kwangu. Pili, najua alimfikiria mama yetu, kwa sababu mama yetu alikuwa ni mama wa pekee kwenye ukoo wa Kamuniga, wako hapa ni mashahidi. Alikuwa ni mtoto wao wa mwisho, lakini alieneza upendo. Agnes Abera, uko unakokwenda Singidani, kaeneze upendo wa mama Maverediana Sagini Kamuniga, kaeneze upendo wa familia ya Kiamani. Mimi sina maneno mengine kwa sababu Abera Agnes amekuwa kwangu, lakini amelelewa na Morning Star. Na yote mnayoyaona hapa, asilimia 99.99 ni mchango wa Nyota ya Asubuhi. Watu walijiuliza, Kiamani yuko Dodoma, haya mambo yatawezaje kufanikisha? Lakini mimi rohoni sikuwa na wasiwasi, kwa sababu nilijua yuko Morning Star. Ni mdogo sana, lakini ni mkubwa kwa mambo. Sasa ili nisichukue utamu wa maneno yake anayoyataka kuyasema, naomba nimpe maiki yenye nyinyi bashumba ili umwase wifi yako. Karibu.
Nashukuru sana dia wangu kwa kunitanguliza siku zote. Asante kwa upendo, asante kwa upendo wa familia ya Kiamani. Sina maneno ya kuongea. Wageni waalikwa, nisema nitawashukuru kuanzia mwanzo kadri tunavyoendelea mpaka na tunapomaliza, na nitaendelea kuwashukuru kwa sababu najua wapo watakaofanya shughuli, wako watakaoguswa kwa njia moja. Upendo mliotuonyesha, mimi nitakuwa karibu na nyie kama mlivyokuwa karibu na mimi. Wifi yangu mpendwa Agnes, tumekaa wote ni muda mrefu sana sana, mengi tulishaongea. Niliongea na wewe ukiwa binti na kuelekeza kwamba fanya hili, kuwa mvumilivu, na kama alivyosema Kiamani, ukutuangusha. Kwa kweli mengi tuliongea siku ya kina mama na mengine tuliongea kabla wa mama hatujafanya shughuli ya kitchen party. Naamini kwamba yale ambayo tulikuwa tukiongea mimi na wewe, walioongea akina mama, aliyoongea baba Odeta, familia ilivyokaa, unawaona marafiki walioko hapa. Nashukuru kwamba tayari ushakuwa na marafiki, wapo asilimia kubwa ya wafanyakazi wenzio na majirani wengine. Kaendeleze upendo huo kwa upande wa wakwe zetu huko unakoenda. Tunaamini kwamba utakuwa na upendo, tutaendelea kukuombea. Mungu ni mwema na wewe ni mtu wa sala, atakutangulia. Yale ambayo ni mazuri ya kwetu yapeleke. Kama kulikuwa na lolote baya, basi hilo liache, ukaongezee na mengine, ili ukawe nyota na chachu kwenye familia Ya wakwe zetu. Wageni waalikwa, na washukuruni sana, tusiwachoshe kwa maneno. Tungependa zaidi tucheze, tufurahie na nyie, tunywe. Kamati nadhani hawataniangusha, ili tufurahie usiku wa Agnes. Asanteni sana na Mungu awabariki.